Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? Kumekuwa na stori za chini kwa chini kuhusu uwezekano wa bifu, iwe bifu tu, bifu binafsi au la biashara, kati ya wasanii Mbosso na Marioo, jambo ambalo limekuwa likipelekea hata mashabiki wa wasanii hao wawili kushindanisha kazi zao. Licha ya Mbosso kutumia baadhi ya interview zake kuelezea ni nini kilichotokea kati yao, bado mashabiki zao wakishindanisha sana kazi zao, ukizingatia wawili hawa wote wanafanya vizuri na ngoma zao ni hit baada ya hit. Wapo baadhi ya wadau ambao wameweka wazi kuwa Marioo ndio mfalme ajaye wa Bongo Flava. Wapo wengine ambao pia wanasema kuwa Mbosso ndiye the next king wa Bongo Flava. So mashabiki ndio wanashindanisha kazi za Marioo na Mbosso, lakini ukiangalia kwenye game la muziki, Mbosso ana mtindo wake wa muziki ambao anaufanya. So Mbosso anafanya muziki wa mapenzi na kwenye jamii kiujumla na hivyo, lakini Marioo naye anafanya hivyo hivyo. Lakini Marioo naweza nikasema kwamba kwa sasa amechange game la muziki, anaimba hivyo muziki wa kuchezeka nini. So ukiangalia kama ile ngoma ya Dunia na ngoma ya Hahaha, na ukaja kwenye ngoma ya Mbosso ya Power, Aviola na nyimbo nyingine nyingi sana ambazo Mbosso ameziachia kwenye ile albamu yake. So ukiona katika mziki wa Mbosso unaelezea kuhusu maisha uhalisia ambayo yanatokea katika jamii, lakini ukiangalia kwenye ngoma za Marioo za sasa, hapana, amefanya katika anasa nyingi, yani amefanya ngoma ambazo ni za vibe tu. So ukiwashindanisha Mbosso na Marioo, ndio wanakaa sehemu moja, lakini kuna utofauti mkubwa ambao hupo katikati hapo. Yani Mbosso asilimia kubwa ngoma zake ukizisikiliza ni ngoma ambazo zinalenga sana jamii, yani maisha yao ya uhalisia. Kama ni mapenzi kweli ni mapenzi, kama kuteswa basi ni kuteswa kweli. Lakini Marioo ndio alikuwa anafanya, lakini sio sasa, alikuwa anafanya zamani, lakini Mbosso bado anaendelea na ule mtindo. Ndio maana ngoma ya Power imempa shout kubwa na kupaa hewani, kwa sababu amezungumzia kitu ambacho kipo katika uhalisia. Watu wengi wanaishiwa power kutoka kwenye mapenzi na kuna vitu ambavyo wanakutana navyo, lakini Marioo, yes, ni kama ametupa vibe tu kwamba tuenjoy mziki mzuri na tucheze, ila ujumbe amna. Ujumbe upo kidogo kwenye ngoma yake ya Dunia, so sio ule kivile ukisikiliza kama The Power. Yani Power unaweza ukawa umetulia ukaisikiliza ile ngoma na ukaenjoy, lakini muziki wa Dunia na Hahaha zile inabidi uwe kwenye klabu na kwenye vibe, sio ukawa umetulia umerelax nini ukasikiliza zile ngoma. Hapana, no, siwezi nikasema kwamba unaweza ukazisikiliza. So Marioo, yes, tunaweza tukaweka pamoja sawa, lakini hapana. Yani hivyo. So mashabiki waendelee kwamba kusema yes, iwe hivyo, lakini swala ni kwamba liwe bifu tu. Unajua kutengeneza biashara ya mziki ili ikae kwenye mstari, basi liwe bifu ionekane kama wana bato kwenye muziki, kwamba Marioo akitoa goma hili na Mbosso atoe goma hili. Lakini Mbosso amekuja na ubunifu mmoja hivi amazing sana. Huu Marioo aliyokuja nao, of course Marioo ndio anakujaga na vitu vizuri kama hii ngoma ya Hahaha na Dunia imewafanya wasanii wengine na wenyewe wavutiwe na huo mziki, kwa sababu huo mziki ndio Lema ameufanya sana na wasanii wengi sana wa mbele wameufanya ule mziki, lakini aliyeuleta Bongo ameuleta Marioo. Sasa katika kuleta Bongo Marioo, wasanii wengine wamevutiwa, so naye amekuja na kitu cha tofauti. Marioo tunaweza kumzungumzia kwamba ndio kwenye game la mziki sasa la Bongo Flava, yes, katika wale watu wa juu basi naye atakuwa yupo mmojawapo, na Mbosso pia. Ila Mbosso yupo kwenye ulimwengu wake. Of course kama tunavyosema Mbosso Khan, basi ni Mbosso Khan kwa ngoma za kulia, ngoma za kuwafanya watu waisikilize kutokana na matatizo yao ambayo waliyapata, basi Mbosso utamweka namba moja. Ila na mashairi, Mbosso ni one of the one of the king of the Bongo Flava kwenye mashairi yale ya kuwafanya watu wajue nini maana ya mapenzi.
Lakini ukimleta Marioo, Marioo alikuwa zamani kwenye ngoma zake nyingi sana ambazo alikuwa anafanya vizuri, lakini like now amechange, amekuja kwenye muziki ambao ni mziki wa biashara na ni mziki ambao una benki ya mwezi unauleta leo, kesho kutwa watu wamesahau, inabidi ulete ngoma nyingine. Lakini Mbosso atatoa leo ngoma inaishi muda mwingi, yani kila ukisikiliza unatamani uwago unaisikiliza kila muda. Lakini Marioo utazisikiliza klabu, utaenjoy huko klabu, ila hautakuwa unasikiliza. Ndio zipo kwenye simu, lakini hautakuwa unazisikiliza kama za Mbosso unazozisikiliza muda wote. So utofauti kati ya Mbosso na Marioo ni kwenye mashairi ambayo yanaishi muda wote. Mbosso ana mashairi ambayo muda mwingi yanaishi, ila Marioo kwa mziki ambao amekuja nao sasa, huo ni mziki wa kuchezeka, mziki wa kwenye club. Like now niseme kwamba tutakutana kwenye vitu vijavyo. So tuendelee kuwasikiliza Mbosso na Marioo kwenye ngoma zao ambazo zinafanya vizuri like now. Bye bye.